Tujaze damu ya msamaha TANESCO na kwenye ving'amuzi vyote. Kila mahali ambapo kuna maombi na dua mbaya tujaze damu ya msamaha. Alafu mambo yatakwenda vizuri. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa uwepo wako wewe mwenyewe mahali hapa. Tunakushukuru kwa kuwa ni wewe ambaye umetupa uumbaji mpya uliokamilika katika maeneo yote. Ni wewe ambaye uko mahali hapa kutufundisha. Leo hii tunajaza ndani ya ukumbi wa ibada damu ya msamaha, tunafuta kila aina ya nia mbaya ndani ya ukumbi wa damu ya msamaha. Tunajaza jengo letu damu ya msamaha, kufuta kila aina ya dua mbaya. Tunaenda Mbezi yote tunafuta dua mbaya kwa damu ya msamaha. Tunaenda Mwenge, Kawe, tunafuta kila aina ya nia mbaya na maombi na dua mbaya. Tunajaza damu ya msamaha kila mahali. Goba, Mbezi Luis, Kimara, Goba, kila mahali. Makoka, tunaenda Tabata, tunaenda Tandale, tunaenda Manzese, tunaenda kule Oysterbay, tunajaza damu ya msamaha. Tunaenda Ilala, Tandika, tunaenda Airport, tunaenda Kitunda, tunaenda Pugu, Kisarawe, tunaenda Afrikana, tunaenda Salasala, tunaenda kila mahali, Tegeta, Wazo, tunaenda Nyangalekwa, Boko, Bunju, Mapinga, Bagamoyo, kote tunajaza damu ya msamaha maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, kwenye stendi zote tunajaza damu ya msamaha. Tunafuta wale wote ambao wanasimama mapanda njia kuzuia wale ambao wanakuja ibadani. Tunaenda kwenye vingamuzi vyote tunajaza damu ya msamaha. Tunaenda kule TANESCO tunajaza damu ya msamaha. Kamera zote tunajaza damu ya msamaha, ndani ya wapiga picha, ndani ya fundi mitambo, ndani ya mchanganya picha, ndani ya transmitter tunajaza damu ya msamaha. Kila mahali tunainua uumbaji mpya, kila mahali tulipopita, hata kwenye satellite na website zote tunaamuru damu ya msamaha ijae na uumbaji mpya uliokamilika ujae, kufuta nia mbaya zote kinyume na ibada hii ya uumbaji mpya uliokamilika. Ni wewe uliyesema ya kwamba zamani hizi lazima kila kitu kifunuliwe kwa upya. Asante kwa kuwa mimi mwenyewe umenifunua kwa upya lango la leo, agano, familia, kazi, safu, huduma ulionipa umeifunua kwa upya tena kwa ukamilifu wake. Asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya yote ambayo umeyatenda. Asante kwa kuwa kila aina ya rushwa zote za kuchafua ibada umezifuta kwa damu ya msamaha. Tunakushangilia maana umejaa mahali hapa wewe mwenyewe. Yes. Basi naomba wimbo wa kuabudu mzuri mpaka pale anayetuunganisha na watazamaji atakapokuja. Wimbo mzuri kabisa unao.
Hakuna Mungu
Shika neno. Mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu hujambo na umeamka salama kabisa. Ni jambo la kumshukuru Mungu hapo ulipo kwamba tunakwenda kuungana na Baba mpaka mafuta. Hakuna jambo zuri kama la kumshukuru Mungu Baba kwa kuamka salama. Shika neno. Naam, leo mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, tunaungana tena kwa Jumapili nyingine, ingawa sisi wengine sio mpaka Jumapili, kila siku tunamtukuza Mungu Baba hapa. Ila kwa wewe tu ambao unaungana na sisi, basi tutakuwa tunaungana kila Jumapili kwa ajili ya kumwabudu Mungu Baba. Kwa hiyo karibu tuungane kwa mara nyingine. Na leo somo letu la leo litakuwa ni juu ya uumbaji wa Mungu Baba kwa mara ya saba kutoka Isaya 33:6, ambapo tunaambiwa ukamilifu wa Mungu Baba, ukamilifu wa muumbaji, ukamilifu wa uumbaji mpya wa Mungu Baba sasa umetimia. Kila alipokuja, kila alipokuwa analeta uumbaji mpya kupitia aliyowatuma, majira na nyakati zilizokuwepo hazikuwaruhusu utawala wa amani kudhihirika.
Sasa kulingana na Isaya 33:6, neno li wazi kuwa majira ya kila mmoja ametupa wokovu wa nafsi na wokovu wa Baba ambao ni wokovu tele. Wote sasa tumejua kuwa anayestahili kuabudiwa ni Mungu Baba. Manake sio Mungu tu, manake ukisema Mungu miungu wako wengi, ila ni Mungu Baba. Hii ni ufahamu wa sisi sote kumwabudu Mungu Baba, na ndiyo uumbaji mpya. Na nikwambie tu mtazamaji ambaye unaungana na sisi katika matangazo haya ya moja kwa moja, ni kwamba tufahamu ibada ni nini. Ibada ni kufanya mambo yote katika maisha yako ambayo ni kusudi la Mungu. Uumbaji mpya tunaambiwa ni ufunuo ama ni uumbaji mpya, mtazamaji, ni mifumo mipya ya Mungu itakayobeba kusudi la Mungu Baba. Lakini pia nchi mpya inayokuja nayo ni vile vitu vizuri ambavyo wakati wa nyuma hukuvipata, lakini Mungu sasa anakwenda kukupatia nawe utamiliki. Tulikuwa tukiamini kwamba ili uweze kufanikiwa pengine mpaka usome, mpaka ukatoe kafara, mpaka ukafanye mambo mengine, lakini Mungu anasema usome usisome, kwa kuwa yeye ameamua utavimiliki. Basi mtazamaji, karibu tuungane katika matangazo ya moja kwa moja kwenye ibada hii kutoka hapa The Pool of Siloam Church, Mbezi Makonde, Kinondoni, jijini Dar es Salaam, ambapo tunakwenda kuungana na Baba Mpaka Mafuta kwa ajili ya kupata neno la leo juu ya uumbaji mpya. Mimi ni Utawala wa Amani, karibu tuungane.
Mungu kwa kibali cha kuwepo katika ibada hii. Tulioko ndani na wale ambao tuko nje ya ukumbi wote tumwambie Mungu asante. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Matendo yako ni makubwa na kazi yako ni kuu, neema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa wewe ambaye umetenda mambo makubwa, hakuna kama wewe. Tunasikia furaha kwa uwepo wako katikati yetu, kutufundisha, kutuhekimisha, kutuelekeza yatupasayo kutenda. Wote siku ya leo tunakushangilia kwa uwepo wako katikati yetu. Kwa mamlaka yako Bwana, imekuwa hivyo Bwana. Basi kabla hatujaendelea na saa ya neno, nataka tuombe kwa pamoja au tuinue shukrani kwa pamoja kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watazamaji walioko sehemu mbalimbali, ili kama tunavyofurahia humu ndani na wao wafurahie hivyo hivyo. Sema: Mungu Baba, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa kibali ambacho umetupa kuwepo mahali ulipo wewe kusikiliza yale ambayo umeyakusudia tuyaelewe. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya ukamilifu wa uumbaji mpya katika maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye maagano ya kichwa na kanisa, kwenye ofisi zetu, kwenye mashamba yetu, migodi yetu na biashara mbalimbali tunazofanya. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada hii ambayo itampa kila mmoja wetu uumbaji mpya katika kila jambo ambalo alikuwa analifanya. Tunakushukuru kwa ajili yetu na wale ambao wako nje ya ukumbi huu wakitutazama kupitia television, tunawainua kama sisi ambavyo umetuinua kuanzia asubuhi. Wale ambao wanatutazama wakiwa Dar es Salaam tunawainua juu mno. Wale ambao wanahudhuria Naomba kila mmoja mshukuru Mungu kwa ajili ya yeye mwenyewe kusimamisha ibada yake kwa damu yake. Mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Ni Bwana unastahili kuabudiwa asubuhi ya leo. Kwa ajili ya wema wako hakuna Mungu kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya uwepo wako wewe mwenyewe mahali hapa. Asante kwa kuwa ni wewe unatufundisha, ni wewe unatuhekimisha asubuhi ya leo. Tunakushangilia kwa kuwa ni wewe Mungu wa Alfa na Omega. Imekuwa ni Mungu. Waimbaji, tuimbe wimbo wa kuchangamka kabla ya saa neno.